Je, sisi tunatangazaje habari njema katika nafasi zetu mbalimbali tulizopewa, iwe sisi ni wanawake au ni wanaume? Je, tumekuwa na majivuno na kudai mamlaka hodhi ya kutangaza habari njema? Kwa sababu watu wanafikiri kutangaza habari njema ni kama mimi padre niliyepata nafasi ya kuhubiri hapa. Hapana. Kila mmoja kwa nafasi yake, kwa namna unavyoishi, unatakiwa uishi maisha ya ufufuko, ufufuke pamoja na Kristo, utende na kunena yale ya ufalme wa mbinguni ambayo yanalenga kule Kristo aliko, kutenda matendo mema, kutoa habari sahihi, habari njema. Ulimwengu wa siku hizi umejaa ulaghai wa kutoa habari zisizo sahihi. Je, mimi ninatoa habari sahihi katika jamii inayonizunguka? Ninatoa habari gani katika jamii? Lazima tujiulize vile vile, ni habari gani ninayotoa? Kila mara wengine wanataka kutoa habari za kudhalilisha wengine, hasa habari za kudhalilisha uhai. Tunakuwa wa kwanza kama tukiona tukio fulani ambalo ni la makwazo, scandal, tunakuwa wa kwanza kulirusha. Tatizo na habari ovu ndio tunazozirusha mitandaoni, ndizo tunazotaka kuzipa nafasi ya kwanza. Jiulize simu yako tangu jana au juzi, umetuma na kupokea habari gani? Ni habari nzuri au habari mbaya? Ni habari za udhalilishaji au ni habari za kukuza utu wa mwanadamu ili aishi maisha mapya? Mtu akitenda jambo jema hatusemi, lakini akikosea kidogo tunataka kusema ubaya wake. Ni lazima tubadilike, tuishi maisha ya ufufuko, maisha mapya ya kutenda, ya kulenga kule Kristo aliko, kutangaza habari njema. Vyombo hivi vya mawasiliano tuvitumie katika kuleta habari njema,